Wewe ni mtakatifu,
Hallelujah. Yes.
uketiye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu,
Wewe ni mtakatifu Bwana.
wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu,
Mwambie Mungu wewe ni mtakatifu.
uketiye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu,
Mpazie tena sauti yako, mwambie wewe Bwana
wewe ni mtakatifu,
Hallelujah.
wewe ni mtakatifu,
uketie.
uketiye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu,
Tunainua mikono yetu tunasema wewe ni mtakatifu Bwana,
wewe ni mtakatifu,
tunakuabudu.
wewe ni mtakatifu, uketiye juu ya kiti cha enzi. Wewe ni mtakatifu.
Hallelujah. Yes, hallelujah. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe uliye mtakatifu, mtakatifu, ketie kwenye kiti chako cha enzi. Hakuna mwingine, wala hatatokea mwingine, wala hatuhitaji Mungu mwingine. Peke yako wewe ni Mungu. Tuko hapa tena mchana huu leo tukijua wewe ndiye Mungu, kimbilio letu, msaada upatikanao tele, tukuitapo unaitika. Wewe ni Mungu uliye hai, uliye hai, uliye hai. Ribo shaikarabas karabo shaikarabos. Kama una uhakika kwamba Mungu uliye naye ndiye Mungu mwenyewe, tukuze Mungu mchana wa leo.
Muadhimishe nafsi yako. Roboshe karabasaita robos. Rabosheke rabasakas. Sante Yesu. Sante kwa uaminifu wako. Umetuleta tena karibu na wewe mchana huu, ili uweze kusema na nafsi yenye kiu na wewe, ili uweze kukutana na haja ya mioyo yetu. Wewe ujuaye siri ya moyo wa kila mwanadamu, jifunue, jifunue mchana wa leo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mungu abariki. Mungu abariki Praise and Worship kwa kazi nzuri sana. Hongereni sana. Tunaendelea na ule ujumbe mzuri sana, nguvu ya mtu wa ndani. Nguvu ya mtu wa ndani. Haleluya. Leo nataka nizungumze dalili za mashambulizi ya mtu wa ndani. Utajuaje kwamba mimi nimeshambuliwa, mtu wangu wa ndani kapigwa, mtu wangu wa ndani kashambuliwa? Sijui kama upo au umehama. Uko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kusanya akili yako. Kuna sababu iliyomfanya Mungu akulete hapa leo. Kuna sababu iliyomsukuma Mungu akulete kwenye nyumba hii. Kwa hiyo usiangalie mtu mwingine, sikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili za mashambulizi ya mtu wa ndani. Tunataka kujifunza tujue, nitajuaje kama mtu wangu wa ndani ameshambuliwa? Nitajuaje kama huku ndani nimepigwa? Ingawa nje nikawa nimenawiri, ingawa nje ni mzima, nina afya njema, lakini nitajuaje kama mtu wa ndani anaumwa, alishapigwa, alishashambuliwa? Kwa sababu mtu wa ndani ndiye anayesababisha ushindi wa mtu wa nje. Mtu wa ndani ndiye anayefanikisha mtu wa nje. Sikiliza, kama ibilisi atakutupia roho ya kukataliwa, haiwi kwenye sura wala haiwi kwenye matendo mabaya. Utafanya mambo mazuri, lakini watu watakukataa. Utawasaidia watu na kuwainua wengine, lakini bado watakulipa mabaya, hawatakuappreciate. Si kwa sababu unafanya mambo mabaya, hapana. Unajua, unafanya vitu vizuri, unawatendea watu wema, lakini watakachokulipa na watakachokusema ni tofauti kabisa na unachokifanya juu yao. Jue hapo kwenye muonekano wa nje na matendo ya nje unafanya vizuri, unapendeza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa ni binti uko vizuri, umesoma, una elimu, una kila kitu na unajitegemea maisha yako, hausumbui mtu, lakini wanaume wakikuona wengine wanasema wanakuogopa. Watakutunzaje akikuoa? Unaona wewe ni wa gharama kubwa. Ni roho ya kukataliwa. Nje unapendeza na una sifa zote. Hello. Nini kinatendeka pale? Ujue mtu wa ndani ndiye amepigwa na roho ya kukataliwa. Unaweza kuongea maneno mazuri yanayojenga watu, lakini mkimaliza, mkitawanyika, wanayabadilisha, yanakuwa kinyume, ni mabaya. Ujue, kwa sababu kinachotoka kwenye kinywa chako kimetoka kwa mtu wa ndani. Sasa mtu wa ndani amekataliwa, kwa hata kinachotoka ndani yake, hata kama ni kizuri, kimefanyaje? Kimekataliwa.
Halo? Biashara isiyonunulika, isiyouzika, ng'ombe anayerudi kutoka mnadani hajanunuliwa, si kwamba hajanenepa, ila mwenye ng'ombe kakataliwa na ng'ombe wake kafanyaje? Wewe hujaelewa. Unaweza kuwa fundi mzuri, unafanya kazi nzuri, lakini usipate kazi. Wanaofanya ovyo ovyo wanapata kazi. Kwa nini? Kazi yako nzuri, ila mwenye aliyepewa kufanya hiyo kazi amekataliwa. Si kwa sababu anafanya vibaya nje, ila ndani, yule mtu wa ndani ameshambuliwa, amekataliwa. Sasa nataka tujue dalili za mashambulizi ya mtu wa ndani. Nitajuaje kama nimeshambuliwa? Unajua, tunataka kujifunza mambo ambayo yatakufanya mtu wa ndani awe na nini? Awe na nguvu. Lakini tukianza tu hayo, hivyo ni vitu vidogo tu, ni ufahamu mdogo tu. Lakini tunapaswa kujua vitu vingi muhimu vinavyohusu mtu wa ndani ili upate ile shauku ya kutamani mtu wa ndani awe na nguvu, kwa sababu utakuwa umejua madhara, umejua faida za mtu wa ndani akiwa yuko vizuri, kuliko mtu akwambia ukitaka mtu wa ndani awe na nguvu iwe hivi. Je, asipokuwa na nguvu inatokea nini? Nini huwa kinafanya asiwe na nguvu? Na kwa nini ibilisi anataka mtu wa ndani asiwe na nguvu? Lazima ujue kwanza hicho. Sasa utapata hamu, msukumo wa kutamani kila siku mtu wa ndani awe vizuri, kwa sababu unajua faida na madhara. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapotaka kushambulia, siku ya kwanza niliwaambia kwamba shetani anapotaka kumshambulia mtu huwa aanze kushambulia tu nje. Ti, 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 ti. Anaanza kushambulia kwanza ndani. Kwanza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani aliposhindwa kumshambulia Ayubu, aliendelea kuzunguka, kuzunguka, kwa sababu ndani ya Ayubu alikuwa vizuri, alikuwa anazunguka tu mpaka siku anakutana na Mungu. Umetoka wapi? Umetoka kuzunguka zunguka huku na huku. Sasa mbona humshambulii huyu Ayubu, unazungukia nini na Ayubu yupo? Hebu muangalie mtumishi wangu. Sema, unajua sisi tunatamani sana kumshambulia, ila kwenye ulimwengu usioonekana, kwenye ulimwengu wa roho, umemzingira kila upande. Maana yake Ayubu rohoni yuko vizuri na ulinzi wa Mungu uko pamoja naye. Hajavuruga uhusiano wake na Mungu ili Mungu akae pembeni alafu mtu wa ndani abaki peke yake. Ila Ayubu amezingirwa na Mungu kila upande. Sema sasa kwa tendo hilo na mali zake zimefanya nini? Zimeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ibilisi akitaka kubomoa maisha ya mtu, anaanza kubomoa kwanza utu wa ndani. Huwa kwanza, kitu cha kwanza huwa anaanza kuua kumbukumbu. Kumbukumbu. Na kitu cha pili anaharibu fikra. Hivyo ni vitu vya ndani. Halafu akimaliza fikra anakwenda kukamata akili, anajenga ngome. Na unajua mtu akikushika akili ameshika kila kitu. Kwa sababu kwenye maisha ya mwanadamu akili ndio taa. Kwa anaharibu kumbukumbu, anavuruga fikra, anasheki namna ya kufikiri, anayumbisha, anaharibu uwezo wa kufanya nini? Wa kufikiri. Alafu anashika akili. Haya mambo yote ni ya ndani, sio nje, ni ya ndani. Yanahusu mtu wa ndani. Kumbukumbu, fikra, akili.
Ni vitu vina uhusiano wa karibu na nafsi ya mtu. Ndivyo vinakaa kwenye utu wa mtu. Hello. Hebu tuangalie kitabu kile cha Nyakati ya kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Sikiliza, Mungu naye anatafuta nini hapa? Sikiliza vizuri sana. Anasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Yaani ule utu wa ndani, moyo. Na kwa nia ni kitu cha ndani ya kumkubali. Nia ni kitu cha ndani. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote, ni kitu cha ndani. Unasikia? Alafu anasema na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Sasa unaona Mungu anashughulika na fikra, Ibilisi naye anashughulika na nini? Na fikra. Anasema Mungu anapotafuta tafuta mtu ili aweze kumtumia, aweze kumfanya kuwa chombo chake, hutafuta kwenye mioyo, lakini ndani ya moyo hutafuta fikra. Unavyofikiri ndivyo unavyoweza kuwa karibu na Mungu. Unavyofikiri ndivyo unavyoweza kujitenga na Mungu. Ni utu wa ndani. Unavyofikiri. Unajua unaweza kumwangalia mtu ukamuona, macho yako yanaona nje, lakini huku ndani kunaanza kusema juu ya huyo mtu. Jamani, wewe naye mtu mfupi sana jamani. Unaona, yani samani wafupi. Sijasema ufupi ni mbaya. Mahali ambapo wenzako wanainama wewe unapita umetembea. Ila mbaya sana wanapochukua kitu cha kwenye msumari na wewe unataka utafute kiti. Kote niko sawa tu. Mrefu ana uhitaji, mfupi ana uhitaji. Hakuna mtu mbaya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza vizuri hapa. Anasema hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo, yani namna mtu anavyowaza, namna ya kufikiri, mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tazungumza sana juu ya fikra na kumbukumbu, alafu utagundua kuna kitu hapa. Kitabu cha Wakorintho ya pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema hivi: kwa maana injili yetu ikiwa imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, isiwazukie nuru. Hello? Kwa maana nyingine, Ibilisi anachoshughulika sana na fikra. Baadaye nitakwambia habari za kumbukumbu, nitakwambia tu. Anashughulika na fikra, namna ya kuwaza kwetu. Lakini Mungu naye pia anasema mpumbavu moyoni huwa anawaza kwamba hakuna nani wapi. Ni fikra, ni mawazo. Na Biblia inasema Mungu anapotafuta mtu anatafuta fikra na kuwaza kwa mtu moyoni ili aweze kumfanya kuwa mtu fulani kwenye maisha yake. Uwe tajiri au uwe maskini, akijua kwenye fikra zako ukifanikiwa utatukana watu barabarani, haanzi kukupa utajiri aone umewatukana, anaanza kupitia mawazo yako kukuzuia usipate upenyo huu unaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Atakuzuia akijua kwamba ukifanikiwa mali yako hutamtolea yeye, itakuwa ni ya kwako wewe tu.
Anajua hiyo mali haitagusa ufalme wake. Atakachofanya, atapunguza spidi, atapunguza kiwango cha kufanikiwa kwako. Utakuwa tu mafanikio ya kawaida, maana mafanikio yako hayana maslahi kwake. Fikra. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ibilisi amzuie mtu kumlingana Mungu, huwa anapiga kwenye eneo la fikra, anaharibu namna ya kufikiri, anachafua mawazo. Sasa haya ninazungumza ni ukiona una mawazo na fikra zako haziko vizuri, jua mtu wa ndani amepigwa. Kwa hiyo fikra na mawazo ni kipimo kikubwa cha kutambua kwamba hapa mtu wa ndani ameshambuliwa au niko salama, namna unavyowaza. Na Mungu anasema nakupima kwenye fikra. Fikra, haleluya. Fikra. Hebu ngoja sasa tuisome, ngoja ni tuisome hii. Tuisome hii Korinto hiyo hiyo ya pili sura ya 11 mstari wa 3, nataka tuisome. Tuisome. Anakumbusha habari za Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni. Lakini nacherea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Asema nacherea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Ibilisi hushughulika na nini? Fikra. Dalili ya kwanza ya kujua kwamba huyu mtu utu wake wa ndani, yule mtu wa ndani ameshambuliwa, ni namna yake ya kufikiri na namna yako ya kufikiri. Unachokifikiri mara kwa mara, namna yako ya kufikiri, kwa sababu kifikiri kunatengeneza wazo. Ikifika kuwa ni wazo, linakupelekea kwenye maamuzi kufanya jambo fulani. Sasa unajua sio lazima kila fikra unaweza ukaitendea kazi. Unaweza kawa mtumwa wa fikra kwa sababu huwezi kufanya kile ambacho fikra inakutuma, ila unabaki kuwa mtumwa wa ile fikra, haikuachi na haufanyi hicho ambacho inakutuma kufanya. Unakuwa mtumwa sio wa Kristo, unakuwa mtumwa wa nini? Wa fikra. Na ukishakuwa mtumwa wa fikra, maana umeshakuwa mtumwa wa Ibilisi. Ndio hiyo unaweza kukuta kwamba watu wa Mungu wengine wanaishi kwa kuogopa ili asifanye dhambi. Kinachomfanya asifanye dhambi, anaogopa magonjwa, anaogopa kufa, anaogopa, ndio hicho. Lakini ndani fikra zake sio safi, ameshambuliwa. Yangekuwa hayapo hayo leo, yangekuwa hayapo hayo, ingawa Mungu yupo, wala isingemzuia kufanya, ila yapo hayo. Kwa hiyo haogopi Mungu, anaogopa hayo. Siku likitokea tangazo duniani hayo hayapo, basi fikra. Sijui kama unanisikia vizuri. Sasa unajua nakufundisha haya ili uweze kujua mtu wa ndani ameshambuliwa au yuko vizuri. Tendo hili la kushambulia fikra huwa linaondoa uwezo wa kuhifadhi maandiko moyoni. Hiki tunasema ni kifo cha akili. Fikra zinapoharibika, anaanza kuharibu pia na kumbukumbu, anaondoa ule uwezo Neno la Mungu kukaa, kwa sababu kuna unachokiwaza ndicho kitakachotawala maisha yako. Nyakati ya kwanza, hebu tusome hiki pia. Nyakati ya kwanza sura ile ya 22 mstari mmoja ule wa 12. Leo na maandiko machache machache tu, nataka tujifunze kitu hiki kwa sababu ni kitu muhimu sana. Nikimalize. Anasema hivi: Bwana na akupe busara na akili, akakuagizie juu ya Israeli, ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Sasa anazungumza nini? Akupe busara na akili, akuagizie juu ya Israeli ili uishike torati ya Bwana Mungu wako. Sasa unaona kwa nini Paulo anasema kwamba ikiwa injili yetu imestirika, maana yake imekuwa haieleweki. Anasema ni kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha nini? Fikra. Kumbe Mungu na yeye anapotaka kumtumia mtu huwa anaongeza akili ili zile akili zitunze neno la Mungu. Sasa ukiona uwezo wako unazidi kupungua, uwezo wa kulitunza neno la Mungu unapungua, ujue mtu wa ndani amefanyaje? Ameshambuliwa. Tukimaliza ibada tu hapa, ukitoka pale yenyewe sema, ndugu, hebu tuambie andiko la kwanza tulianza kusoma leo ni lipi? Unajua lilikuwa zuri sana. Yaani waacha tu hata kueleza, bora tungekuwepo. Ala. Hiyo ni shida tayari hiyo. Hilo ni tatizo. Tatizo kabisa. Kwa nini? Unajua Paulo anaambia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Si umeona? Lakini sasa unajua Ibilisi anaposhambulia mtu wa ndani, neno la Mungu halikai. Kwenye fikra zikiharibiwa haziwezi kutunza tena neno la Mungu. Haziwezi kutunza. Sio tu kutunza neno tu la Mungu, hata vitu vyako kuvitunza, ndio maana unaweza kukuta mtu ameweka pale, fikra zikiwa zinashambuliwa, umeweka pale, umekwenda umenyanyua kabisa, umeweka shilingi 2000 pale kwenye kitambaa. Kienda jikoni, kirudi, sasa zile hela ziko wapi? Sijui niliweka wapi, naanza kupekua makabati, nafungua wapi, nani nani, yaani unapekua magodoro. Kumbukumbu. Kumbukumbu. Lazima uombe, ukiona inaanza kuzidi, kusahau unaweza kuwa unasahau, inatokea sababu ya mambo mengi. Lakini ukiona inazidi, ujue kuna mashambulizi kwa mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweka simu hapa kwenye kifuko cha hapa simu, alafu unaanza kuitafuta, unaingia kule ndani, unaangalia. Pekua kabati. Bado anasema mbe iko hapa. Tatizo. Sasa hapo hujashambuliwa mwilini, ila ujue kuna mashambulizi sasa kwa mtu wa ndani. Anasema vitu havisitiriki kwenye fikra, havikai kwenye fikra. Jambo hili, mashambulizi haya huwa yanaweza kusababisha madhara yafuatayo. Kwanza, cha kwanza matokeo, yani madhara yake, matokeo. Kwanza, Ibilisi anapofanya hivyo huwa analenga kudumaza mtu kiroho. Anatengeneza uchanga wa miaka mingi. Mtu kiroho anakuwa mchanga muda mrefu. Anasema mimi nimeokoka na miaka 5, ukimwangalia kama kaokoka mwezi uliopita. Anakuwa mchanga. Hakui. Hakui. Yeye anabaki tu hivyo. Hakui. Ni mchanga. Yaani ukimkuta watu wanakuja wanaokoka wanampita, kuja wengine wanaanza kumhubiria, wanaanza kutoa pepo kwake. Wameokoka jana, ameongoza sala ya toba, afu baadaye wanaanza kumbandika mikono na kumpiga pawa. Sema lakini mshirika wangu simuone hivi, huyu nimeongoza sala ya toba mimi. Sasa wapi mwenzako ameshuti? Wewe utabaki tu sawa, nimeongoza sala ya toba nifanye, lakini mbona wewe ni mchanga tu? Mbona ni mtoto tu? Ujue mtu wa ndani amekamatwa.
Tofauti na yule uliyemshuhudia jana, yeye yuko huru, mtu wa ndani ni mzima. Wewe kwako mtu wa ndani anaumwa. Jambo lingine pia, mtu wa ndani akishambuliwa hasa kwenye fikra, jambo hilo huwa linamfanya mtu kuwa na tabia ya kutangatanga bila kupata ujuzi wowote. Yaani anakuwa anazunguka zunguka, anazunguka, yaani anamfanya mtu kuwa mtoto. Kwa hiyo sasa ule utoto unaweza kufanya kazunguka. So unaona sasa hivi kanisa la leo watu wanazunguka, utakuta mtu ana wachungaji hata sita, wote ni wa kwake. Sasa unajua kati ya wale sita hakuna hata mmoja ambaye anapata kitu kwake, kwa sababu sio kanuni ya kiroho. Hapati kwa mtu yoyote. Ni kama kwenda kuangalia viwanja vya mchezo. Umetoka kwa Maradona unakwenda Master sijui nani Manchester, unatoka unaona wewe hauchezi wala huwezi kufunga goli. Yaani wewe sio mchezaji. Ila tu unaenda kiwanja hiki ukuta wenzako wanacheza, unafunga magoli, unatoka unaenda kule, hey, ngoja wiki ijayo uwanja wa Taifa. Lakini wewe hauna kitu wala huwezi kukua. Umefungwa kwenye gereza la kutangatanga, na kwa sababu hiyo sio kanuni ya kiroho, unakuta sasa haukui, unabaki mtoto. Kesho uko pale, kesho uko pale. Na kama uko hapa jioni umepanga kwenda ibada ya mkesha kanisa lingine, saa hizi unafikiria ukimaliza hapa niende. Unajua, kwa sababu yule mtu wa ndani ameshambuliwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu wa ndani akishambuliwa, uwezo wa kupokea na kutunza na kufahamu na kutafsiri unakufa. Matokeo sasa, utakwenda hapa utatoka kama ulivyo, utakwenda hapa utatoka kama utakuta sasa kanisa la sasa hivi la Tanzania, Dar es Salaam hasa, anatoka mtu hapa anaondoka anakwenda pale hana kitu, na kule anaondoka hana kitu tena na, yani ni hivyo. Timotheo ya pili, ngoja nikuonyeshe. Timotheo ya pili sura ya 3. Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema hivi: wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikiria ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hao wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, yani fikra zao zimeharibiwa, ufahamu wao umeharibiwa, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Mstari ule wa mwisho anasema, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Anasema wewe umekaa katika fundisho, umeelewa, umekaa kwenye imani yangu niliyokufundisha, lakini pia umejifunza na uvumilivu wangu, ulikaa na mimi. Paulo anamwambia hapa kijana wake mzuri Timotheo. Wewe anasema hao, hebu turudi mstari ule nilioanza nao, ngoja nikurudishie kitu. Wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikiria ujuzi wa kweli. Sasa wanajifunzaje? Lakini akija hapa anajifunza, anatoka pale anakwenda, anatoka pale anakwenda, kesho yuko pale. Na unaweza kushangaa kanisa la sasa watu wanagawa wiki. Wiki hii atakuwa kanisa fulani, wiki ijayo atakwenda kanisa lingine, wiki ile nyingine atakwenda. Sasa na makanisa manne hawezi kwenda kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wiki hii atakuwa kanisa hili, alafu wiki nyingine anakwenda kanisa lile. Yaani ufikra wanatoka hawana kitu.
Sasa anafikiri akienda pale atapata kitu, anakuta anaondoka kama alivyo. Labda anakwenda pale hali yake itabadilika iwe tofauti, anakuta kwa sababu sasa hakuna hapo kumtafuta Mungu, kuna kitu sasa kinatafutwa na akili inahisi kuna kitu anakitaka hakipati, lakini anakipata wapi? Fikra imekamatwa kwa sababu hakutulia. Sura ya 4, Timotheo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi. Shida iko wapi hapa? Mtu anatafuta kujua kitu fulani, anatafuta kupata ufahamu fulani, avuke kwenye eneo fulani, lakini lifestyle ya kiroho haisemi hivyo. Matokeo anakuwa na walimu makundi makundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwalimu makundi makundi. Kija mwalimu anayewalisha majani anakwenda kuinama yale majani. Kienda fikra ikiharibiwa, kamuulize Nebukadreza, unakula hata majani. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Fikra zimeshikwa. Fikra zikishikwa, fikra zikikamatwa, huwezi kuwa na uwezo wa kutambua kwamba hapa nimekuja hapa kwenye ibada ya hawa watu, hakuna neno hapa, hapa ni uongo. Haiwezi kukuruhusu hiyo. Wewe kila kitu unasema amen, haleluya, hey. Huwezi. Lakini mtu ambaye mtu wa ndani hajapigwa, akiingia hatua ya kwanza ataanza kufiri hali isiyokuwa ya Mungu ndani. Halafu ataanza kuona namna ya vitu vinavyoendelea mle ndani, ndani yake hakuna kweli ya Mungu. Halafu atakuja kukaa na kusikiliza neno la Mungu, anakuta hapa hakuna neno hapa. Ujue huyo fikra zake ziko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko salama. Sasa nakufundisha mambo ya kufanya, ufahamu mambo ya kufanya ili mtu wa ndani awe na nini? Awe na nguvu. Huu ndio ujumbe naowafundisha. Lakini najaribu kuwa, kwani mtu wa ndani akipata shida nini kinatokea? Hiyo ndio nakufundisha hii. Alafu baadaye nitakuja nikufundishe tu. Najua na pressure na hayo. Sasa atuambie haraka, nifanyaje ili mtu wa ndani awe? Lakini kama hujajua wewe unaumwa, utatafuta dawa. Kwanza ujue kama unaumwa. Na ndio maana ukienda hospitali hawaanzi kukuchoma sindano. Wanaanza kwanza kukupeleka kwenye x-ray, kwenye labda nani, kwenye vipimo mbalimbali. Alafu wakibaini kwamba unaumwa ndio wakupe dawa. Na mimi nakupeleka kwenye x-ray, ultrasound, alafu baadaye nitakuchoma sindano. Akili ikishikwa kila kitu kimeshikwa. Kuna siku niliwafundisha ile Zaburi 49 nakumbuka. Asema mtu mstari ule wa 20. Sema mtu mwanadamu mwenye heshima akipungukiwa na akili hufanana na nini? Na mnyama. Unakumbuka niliwafundisha eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka tuangalie ile Zaburi ya 53 mstari wa 2. Nataka tuisome hiyo. Zaburi 53 mstari wa 2. Toka mbinguni, angalia Mungu anachokifanya hapa. Toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye, unaona? Yaani aone mtu ambaye akili zake ziko vizuri. Anasema Mungu anapoangalia dunia, anawaangalia wanadamu tulioko hapa duniani, anatupitia, anatuchunguza, huwa hachunguzi sura zetu. Anasema ili aweze kumpata mtu ambaye anaweza kushirikiana naye katika mambo mengi, anachoangalia ni nini? Ni akili iliyo nzima, yenye afya.
Kuna binti yetu mmoja anajifunza afya ya akili. Eti si mnaambia akili ndio kila kitu kwa mwanadamu eh? Huyu hapo. Na Ibilisi naye anajua. Na Mungu naye anasema anapotuangalia hapa duniani sisi, akitufuatilia, anataka huyu nimtume hiki, huyu nimtumie kwenye eneo hili, nimtumie huyu hivi, huyu nimuite awe mtu fulani. Anasema cha kwanza anaangalia nini? Akili. Sasa Ibilisi naye akitaka kupiga mtu, anaanza kupiga nini? Akipiga fikra, akipiga ufahamu, amekata uhusiano kati ya mtu na Mungu. Haleluya. Haleluya. Dunia inawataka watu wenye ufahamu. Mungu anawataka watu wenye ufahamu. Haleluya. Nakumbuka habari za Danieli. Siku moja Mfalme Nebukadnezar aliota ndoto. Biblia inasema kwamba fikra zake zikamtoka. Lakini mwanaye pia alipopata ufalme, ghafla alikuwa amechukua vifaa vya ibada akawapa watu wake mawaziri kunywea ulevi. Biblia inasema mkono wa Mungu kaandika pale, mene mene peresi na tekeli. Haleluya. Biblia inasema kitu cha kwanza mfalme alitafuta waganga na wachawi na wanajimu, wakashindwa kutafsiri. Si unaelewa? Biblia inasema Malkia mama yake huyo mfalme akasema, yuko mtu katika taifa lako wakati ule wa baba yako. Ni Danieli sura ya 5, nazungumza Danieli sura ya 5. Wakati wa baba yako ilionekana nuru na akili na hekima na ufahamu, kwa sababu roho njema ya miungu ilikuwa ndani yake, na yeye alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto na kufunua mafundo na mafumbo. Ufahamu, asema akili njema ilipatikana ndani ya huyo mtu Daniel. Aitwe huyo. Dunia inataka akili, Mungu anataka nini? Akili. Fikra. Fikra. Haleluya. Fikra. Lakini nakumbuka wakati nataka kwenda kumaliza huko mbele, kuna kitu nataka nizungumze. Lakini pia nakumbuka kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 45. Yesu wakati anataka kuondoka, Biblia inasema alivyowaangalia wanafunzi wake ambao amekaa nao miaka mitatu karibu na nusu, sijui miaka mitatu ile, aliona pamoja na kukaa nao na kushuhudia miujiza mingi kwenye maisha yao ya miaka ile mitatu, aligundua Ibilisi bado ameshika nini? Akili yao, ufahamu wao, fikra zao. Biblia inasema hivi, Yesu alichokifanya akawafunulia akili, akazifungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Luka 24:45 ukasoma. Alifungulia maandiko. Lakini sikiliza, kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 22, Gabriel anakutana. Hebu fikiria kwenye sura ya 5. Nisikilize vizuri. Alafu andika unisikilize. Kwenye sura ya 5 unaona hawa Wakalidayo wanamuona Danieli ana akili. Sikiliza vizuri. Wanamuona Danieli ni mtu mwenye ufahamu. Aitwe aje kutafsiri, si ndio? Aitwe aje kutoa ili fumbo. Fumbo limekuwa haliwezi kufumbuliwa. Aitwe Danieli huyo, maana roho njema kutoka kwa miungu iko ndani mwake. Na enzi za baba yake ilionekana akili ndani ya huyo Danieli. Aitwe huyo aje, akaitwa. Lakini sikiliza, sura ya 9, hiyo nazungumza sura ya 5. Sura ya 9 mstari wa 22, Gabrieli malaika anakutana na Danieli, anaambiwa, Danieli, hizi akili bado hazitoshi, nimekuja tena nikupe nini? Akili. Yaani kuna viwango ambavyo Daniel unatakiwa kwenda uyajue mambo ambayo ulikuwa hujayajua ya miaka mingi ijayo, lakini uwezo wa hii akili ulionayo ni mdogo. Nimetumwa, kitu cha kwanza ni kuongezee akili. Hey. Maana yake nini? Pamoja na kwamba Alikuwa anafanya vizuri kwa akili na ufahamu kwa sababu ya Roho wa Mungu aliyoko ndani mwake, lakini mbingu zinaangalia zinaona, Daniel kuna ufahamu mwingine bado amefichwa, kuna ufahamu mwingine adui bado ameshikilia, sema nimekuja niziongeze tena akili. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mashambulizi ya utu wa ndani Ibilisi analenga sana kwenye eneo la ufahamu. Ufahamu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ufahamu. Sasa hebu ngoja nikupe kitu kingine. Hebu nizungumze juu ya kumbukumbu. Mashambulizi ya mtu wa ndani kwenye eneo la kumbukumbu. Kumbukumbu zikishikwa, nini kinatokea? Nilisema mwanzo kusahau maandiko na kusahau vitu vingine. Lakini kusahau kuna kusudi gani? Kusahau kuna kusudi gani? Kwa nini kusahau? Kuna siku nilizungumza juu ya ndoto. Nilisema Ibilisi anapotaka kumpiga mtu wa ndani, wakati mwingine huwa anaweza kumshambulia kupitia nini? Kupitia ndoto. Nakumbuka? Ndoto ni sehemu, ndoto ni mlango. Ndoto ni moja ya njia anazozitumia Mungu kusema na watu. Sasa unaweza ukawa unajua maandiko kidogo, na Mungu akitaka kuongea anaongea na wewe kwa maandiko, lakini maandiko yako ni machache ndani yako. Mungu huwa anaongea kupitia ndoto kwenye maeneo mengine. Anaweza kukuonyesha siri za mashetani anavyofanya, mashetani anavyokufuatilia, mipango ya mashetani wanaokushambulia kwenye ulimwengu wa giza, anakuletea hiyo taarifa kupitia nini? Ndoto. Sasa sikiliza, mtu wa ndani akishambuliwa kwenye eneo la kumbukumbu, mtu anaanza kuota, akiamka amesahau. Wengine anaweza kusema mimi huwa sioti. Hakuna mtu asiyeota, labda kuku, lakini hata kuku unaweza kushangaa usiku anafanya. Hata mbwa akilala unaweza kusema ukilala ukimfuatia unasema unakuta anakimbia kwenye ndoto. Hujawahi kuona eh? Ah, hujawahi kuona wewe, hujawahi kuona hiyo kitu eh? Amelala lakini unaona anafanya bu na bweka bu, bu, anaota bu, kama kuna mnyama hivi anamfukuza. Sasa wewe mwanadamu usiote? Haiwezekani. Ila kinachotokea ni kwamba mtu wa ndani akishambuliwa, Ibilisi ana block eneo la ndoto, mtu anaanza kusahau. Unajua kwa nini? Kusahau kunatokana na mpango wa mashetani kwamba usipate taarifa za ulimwengu wa roho. Nazungumza mimi dalili zinazoweza kukusaidia kujua kwamba mtu wa ndani amefanya nini, ameshambuliwa. Mpendwa, ndicho ninachokufundisha mchana wa leo. Usipoteze hicho kitu. Na kufundisha dalili zinazoweza kukusaidia kujua kwamba hapa niko salama au siko salama ndani. Hey. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na huwa ninasema, nawafundisha watu, nasema ukiota ndoto ukaamka umeisahau, usiumize kichwa kutafuta. Rudi ukilala jioni inayofuata, mwambie Mungu, ile ndoto kama ulikuwa ni ujumbe wako, nataka irudi tena. Nataka irudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ikirudi, alafu kaamka tena umesahau, ujue oh, hapa kuna nini? Kuna tatizo. Mtu wa ndani amepigwa mshale. Mtu wa ndani kashambuliwa. Anza kupigana vita sasa ya kukomboa kumbukumbu zako, kufungua kumbukumbu zako, kurejesha ufahamu wako kukumbuka, kurejesha kumbukumbu zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Biblia inazungumza juu ya kitabu cha Mwanzo sura 37 juu ya maisha ya Yusufu. Yusufu alipata taarifa za maisha yake ya kesho, yeye na hata familia yake kupitia ndoto.
Alipata taarifa kwamba atakuwa mtu mkubwa na familia yake watamuinamia kupitia nini? Kupitia ndoto. Na alipoamka alizikumbuka, akawaambia. Aliwaambia. Biblia inasema ndugu zake wakamuhusudu, lakini Yakobo akatunza zile ndoto za mtoto wake. Ndugu zake walimchukia, lakini Yakobo baba mzazi kama mzazi alitunza kwamba ngoja nione huyu mtoto atakuwa wa namna gani, ngoja nifuatilie maisha yake. Lakini taarifa zilikuwa zimetokana na Yusufu amelala usingizi, ameota ndoto na ameamka anaikumbuka. Kwa hiyo ulikuwa ni ujumbe ambao unatoa taarifa ya mambo yajayo kwenye maisha yake yeye na familia yake. Hapo hakuna torati, hakuna gombo la chuo, hakuna maandiko yaliyoandikwa, hakuna kitabu kinaitwa Biblia. Kwa hiyo unaona, ndoto ni mlango, ndoto ni njia ambayo Mungu anaweza kuitumia kuvijua vitu vya sirini vya ulimwengu wa roho. Na hiyo ndoto ni tendo la kiroho, lina uhusiano mkubwa na mtu wa ndani. Kila mtu anaota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anapewa taarifa kwenye ndoto, ila namna ya utekelezaji na utendaji tunatofautiana kati ya watu wa Mungu na watu wa dunia. Mtu akiota, mtu wa dunia akiota vitu anavyoviota anakwenda kwa mganga. Ndivyo ilivyo. Sikiliza. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Yeye anasema ndoto tu. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani. Miganda ilikuwa ni ile ngano, sikiliza vizuri, kama mpunga kwa mfano, wale wakulima, au ufuta, kuna wengine wanalima ufuta kwao. Inakatwa mashina labda ya mpunga, alafu vinafungwa pamoja, vinawekwa mahali kwa ajili ya kupiga. Kama ni ngano inafungwa pamoja, kama ili funga, alafu naweka pale, alafu baadaye inapigwa ngano. Sema miganda. Sasa anasema kwamba alipokuwa anaota, anasema tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Wametafsiri wao, wameshajua hii ndoto ina maana hii. Sasa fikiria sasa, umeamka umeisahau. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalia, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Yani wewe mtoto. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Mstari wa 11, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Yaani baba yake akatunza, sema hii habari, ndoto hizi zimerudi nyingi nyingi, hizi sio ndoto za kawaida. Akatunza ile taarifa. Ngoja nifuatilie maisha ya huyu mtoto. Sasa sikiliza. Ibilisi akipiga mtu wa ndani, unaweza kuota ndoto ya muhimu kama hii, lakini ukiamka haukumbuki. Ila kama kuna ndoto fulani niliota bwana, lakini sikumbuki. Daniel sura ya 2 inazungumza habari ya ndoto ya Nebukadreza. Biblia inasema Nebukadreza aliota ndoto, lakini alipoamka ameisahau. Sikiliza vizuri. Alipoamka ameisahau, hakumbuki. Akawaita wanajimu, Wakalidayo na wachawi na waganga, akawaambia njooni mnipe tafsiri. Akawaambia mimi nimeota ndoto. Daniel sura ya 2, tutasoma Daniel sura ya 2. Akasema nimeota ndoto na nimeisahau. Kwa hiyo ninaomba jambo la kwanza, Msianze kunitafsiria, mnikumbushe kwanza hiyo ndoto. Mkisha nikumbusha nikathibitisha kwamba ndio yenyewe, mnipe tafsiri. Maana nikisema sio hiyo, sikuota hivyo, nikumbusheni nyingine. Biblia inasema hivi, Wakalidayo na waganga na wachawi wakasema, sikiliza mfalme, jambo hili uliloliomba kwetu hajawahi mfalme yoyote kuliomba, mwanadamu yoyote hajawahi kuliomba hapa duniani, iwe kwa wachawi au kwa waganga. Ni jambo la ajabu sana hili ambalo umelitaka kwetu. Anasema mnajifanyaga waganga siku zote na watafsiri wa ndoto siku zote, mnataka kunipiga chenga leo. Sasa nataka nijue kama kweli nyinyi mna roho inayotafsiri kabisa, mtanikumbusha na kumnitafsiria. Msipofanya hivyo mnakufa, na wachinja. Na wachinja. Na wachinja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, ndipo ilipokuwa amri ile imetolewa wauawe wote akina Daniel, kina nani, maana walikuwa wote ni watu wenye hekima wanaosimama mbele ya mfalme. Daniel akanyenyekea mbele za mfalme, akasema tu amri imekuwa kali, tupe muda watumishi wako tukuletee tafsiri. Ndipo akaingia. Hebu tuende mistari ya mbele kidogo, mstari kuanzia wa 40, tuanzie mstari wa 35. Danieli 2. Ndipo kile chuma, anatafsiri hapa, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja na pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasipoonekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa kama mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Anasema hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Sasa ameshamkumbusha. Hiyo ndio yenyewe kweli. Anasema sasa tunakutafsiria. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Nini hapa kilikuwa kimetokea? Mungu alikuwa amemuonyesha Nebukadreza mambo ambayo yatamtokea ili Nebukadreza arudi atubu mbele za Mungu, anyenyekee, aondoe kile kiburi alichokuwa nacho. Ibilisi akawahi akafunga, akamsahaulisha. Sababu Ibilisi kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Na sasa unajua, kwa sababu ya mtandao wa kishetani hakuwaita kina Danieli kwanza, akaenda kuita hao hao waliomsahaulisha tena wachawi na waganga, mapepo, ndio waje wamkumbushe, wamtafsiri. Lengo ni nini? Aharibikiwe, afe, apotee na ufalme utoke kwenye mikono yake. Akasahau. Sasa unajua, unaona Mungu aliyekuwa amemkusudia huyu Nebukadreza ili kumrudisha aweze kutambua kwamba yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndiye aliyeniweka kwenye ufalme huu, anaitwa mtu wa Mungu, ndiye anakuja kutafsiri. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu kumwambia kiburi chako Bwana kitakushusha sasa. Utakwenda porini, utakula manyasi, utapotea kwa sababu ya kiburi chako. Yamkini atubu. Ibilisi akasema no, huyu lazima afe, lazima apotee. Funga ndoto, akazima, akasahau. Ndoto libaya na ligumu, lakini ameamka hakumbuki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibilisi anaposhambulia mtu wa ndani, huwa kwanza anaharibu kumbukumbu za mtu kwenye utu ule wa ndani. Anaharibu uwezo wa kukumbuka. Haleluya. Unaota, unasema unajua niliota, unajua kuna ndoto niliota tu. Wakati mwingine pia unaweza kukuta Mungu kakuletea ile ndoto halafu kasahau. Siku linakupata lile tukio ndio unakumbuka, unasema hii niliiona. Uliiona wapi? Kweli hii kitu hiki nilikiona kwenye ndoto ila nikasahau. Lakini umepigwa hapo tayari.
Habakuki sura ya pili. Nataka kumaliza. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Anasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Sasa nataka nikwambie nini? Mungu anaweza kutumia pia ndoto kuleta majibu au kusema na mtu, kuleta majibu au kuonya, kutahadharisha. Anaweza kutumia ndoto. Sasa unajua Ibilisi sasa anajua ili ndoto zako zisikusaidie, ili usipate taarifa, anafanya kushika fikra, shika ufahamu, anakamata eneo la kumbukumbu. Sasa anasema huyu mtu ameomba, amesimama kwenye mnara, anasubiri apate majibu kutoka kwa Mungu kwa habari ya kulalamika kwake. Biblia inasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Anasema akanijibu kwa ndoto. Asema ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Sasa unajua haya ni majibu ya Mungu nimekuletea kama Mungu. Anasema chukua karatasi, andika, kwa sababu usije ukafanyaje ukasahau. Andika. Umelalamika, umeomba, umekwenda mbele za Mungu na kulia, sema ninakujibu, lakini kwa njia ya ndoto, andika. Sasa Ibilisi anajua huyu ataniponyoka au huyu atapigana na mimi, ataniwahi. Anashika kumbukumbu. Unaamka hukumbuki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine anaweza akashika uwezo ule wa kuchukua hatua. Kumbuka kabisa hii ndoto imekuja na hisi ina tatizo hili na hili, anakamata uwezo, aidha mazingira na shughuli mbalimbali, anakupa ubize fulani, alafu unashangaa ulikuwa uamke uombe upambane na hiyo kwenye ulimwengu wa roho, unashangaa umesahau. Baadaye ukikumbuka sasa, ngoja nikina nini nitaomba. Ndoto ile mbaya sana. Ila ngoja nitaomba. Alafu unajua unakuwa busy, siku imeisha. Kesho tukio linatokea. Anasema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, japo kawia ngoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Yusufu alisubiri ndoto, na ndoto ilimlinda katika mapito yote alikuwa anapitia. Kila alipokuwa nakumbuka kwamba kuna watu watakuja kunisujudia, nitakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo kila alichokuwa anakutana nacho kilikuwa hakimfanyi yeye kukata tamaa au kumwacha Mungu, kwa sababu alikuwa na ndoto. Sasa Ibilisi anaweza kuwahi akapiga mtu wa ndani, akafuta kumbukumbu zote. Na hicho ndicho ambacho anakifanya hata kwa watoto shuleni. Unaweza kushangaa anasoma pale, anaelewa mtoto, anasoma, anasikiliza, mwalimu akiondoka kila kitu kimefutika, hakumbuki. Unaweza kuwa chuoni hivyo hivyo, akichezea kumbukumbu, unasoma, unaelewa, na unaweza kuwa unafundisha na wenzako, siku ikija kwenye mtihani ukumbuke hata moja, kama hukuingia darasani. Hello, kumbukumbu. Hizo ni dalili zitakazokusaidia kujua kwamba mtu wangu wa ndani amefanyaje? Ameshambuliwa. Haleluya. Nataka tufanye zoezi moja mchana wa leo. Funga vitabu vyako. Hebu kila mmoja leo aombe maombi ya kufungua ufahamu wake na kuteka nyara ule ufahamu uliokuwa umeibiwa na adui, zile kumbukumbu zilizokuwa umenyang'anywa zirudishe. Biblia inasema, Isaya na tabiri anasema watu hawa wamefungwa, wako kwenye magereza, wako kwenye mashimo, na hakuna mtu anayesema rudisha. Hebu mchana wa leo tusemeje? Rudisha. Allah, sema rudisha. Karibuni praise and worship. Hebu fungua moyo wako. Fungua moyo wako.
Mwambie Mungu, ninataka kuhuisha ufahamu wangu. Mwambie Mungu, naomba uponyaji juu ya fikra zangu. Wale mashetani waliokamata fikra, waliopigana na wewe wakaharibu kumbukumbu zako, wanajua hii siku ni ya namna gani. Kuna vitu ambavyo vingekuwa rahisi sana kwako kuvifanya na kukuletea mafanikio, lakini adui ameshika uwezo kwenye ufahamu wako. Hata vitu vidogo nataka watu wakutafsirie, wakusaidie. Huwezi kufanya vyote peke yako. Huwezi kufanya vitu hata vidogo peke yako. Lakini kuna taarifa nyingi ambazo Ibilisi amezifuta kwenye moyo wako, ambazo zingebaki kama kumbukumbu, zingekuvusha kutoka hapo ulipo na kupeleka hatua nyingine. Mwambie Mungu, nadai kurudishiwa kumbukumbu zangu. Nadai uwezo wangu wa kukumbuka urudi. Hallelujah. Mimi nina tabia moja hivi. Kuna kitu ambacho nakichukia, yaani nachukia kusahau. Na nikitoka nyumbani nikasahau kitu ambacho kwenye safari yangu hakitakuwa na madhara, sirudi. Mchungaji anaelewa, sirudi. Labda nikisahau kitu ambacho kitawasumbua watu wengine labda, lakini tu nimesahau kitu cha kawaida, sirudi. Nikitoka nimetoka. Na nikisahau nikarudi naumia sana. Hello? Najua Mungu ametupa uwezo wa kukariri vitu na kuvitunza. Leo nasahau. Kwa nini? Umekamatwa. Kataa. Na inawezekana. Inawezekana. Praise and worship, karibu sana.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, imba hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe,
hey,
hakuna
popote,
Hebu nyosha mikono yako juu namna hii. Praise, shukeni hapo na nyinyi mpate haki yenu. Nataka niseme ninachokisikia huku kwa mtu wangu wa ndani. Kuna watu shetani aliwaferisha hata kwenye mitihani, kwenye masomo yao. Leo wangekuwa watu wakubwa, wangekuwa watu wa msaada mkubwa kwa taifa letu, kwa sababu Ibilisi alifunga ufahamu wao, alifunga kumbukumbu zao. Usingekuwa hivi leo. Hata sasa unapambana na vitu kwa ugumu sana kwenye fikra zako. Mungu ananiambia na kufungua leo. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka. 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 Hebu fungua moyo wako, Mungu akufungue. Sina kazi ya kupambana na wewe. Hebu jiachie, Mungu akufungue. Usipambane na mimi, hebu jiachie kwa ajili ya faida ya maisha yako mwenyewe. Mungu ameniambia, Mungu akikufungua hata sasa unaweza kufanya mambo makubwa. Hata sasa hujachelewa. Hata sasa Mungu anaweza kukutumia. Hata sasa Mungu anaweza kubadilisha maisha yako ukafanya mambo makubwa. Hata kama hiyo shule ilikupiga chenga kwa sababu adui alifunga akili, lakini Mungu anasema hata sasa pokea muujiza wako. Hata sasa pokea muujiza wako. Hata sasa Mungu anaweza kukutumia kufanya mambo makubwa. Hata sasa Mungu anaweza kurudisha fahamu zako ukafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Hata sasa. Hata sasa Mungu anakwenda kufungua ufahamu wako. Utakuwa msaada kwa watu wengine. Upenyo wa maisha yako umefungwa kwenye akili yako. Mungu akifungua akili yako, anafungua upenyo wa maisha yako. Robo shaikaraba, kwa sababu akili ikifunguliwa, kumbukumbu zikafunguliwa, roho ya ubunifu itaingia kwenye akili yako. Roho ya ubunifu itaingia kwenye akili yako. Raba sekei rabo yekeke raba saitarabas. Nyosha mikono yako juu. Naisikia operation sio ya kawaida, kwa sababu Mungu anazitaka. Nimekufundisha, Mungu anasema na Sulemani, Mungu akupe akili, akupe ufahamu ili uweze kuwatunza Israeli, uweze kuongoza Israeli. Mungu atakupa ufahamu kuiongoza nyumba yako. Mungu anakupa akili, Mungu anafungua ufahamu ili uweze kuwa msaada wa kuisaidia nyumba yako. Mungu ameachilia nguvu, iko hapa. Sina sababu ya kuja kukuwekea mikono, wala sina sababu ya kuja hapo ulipo. Nguvu ya Mungu imekuja hapo ulipo. Kwa hiyo ni wewe kujiachia na kutamani hiyo fahamu yako ifunguliwe, au ubaki na giza lililokalia moyo wako. Una uamuzi, una uchaguzi. Karabo shekes riki rabasataraba. Hilo giza liondoke kwenye ufahamu wako. Hilo giza liachie akili zako. Hilo giza liachie nafsi yako, liachie fikra zako. Karabo shekes. Ukiona unapata shida huko nyuma, kimbia huko mbele. Iko nguvu mahali hapa inakusubiri. Rikarabasaka. Pokea. Pokea. Ulifeli lakini haukuwa mtu wa kuferi. Una elimu ya kiwango cha chini sana lakini haukuwa wa kuferi, ila uliwekewa giza kwenye akili yako, ukafungwa kumbukumbu zako. Leo Bwana anakwenda kukufungua. Funguka, funguka, funguka. Naiona nguvu imeshuka juu yako. Funguka, ndio, funguka, funguka, funguka. Huko nyuma nguvu ya Mungu iko juu yako. Funguka, ndio, funguka. Naona lile jiwe linaondoka kwenye kichwa chako. Jiwe, ule uzito unaondoka kwenye akili zako. Ule uzito unaondoka. Ondoka.
Ndio. Binti yangu njoo hapa. Njoo hapa. Huyo hapo. Naomba nisaidie huyo hapo. Karabo sekish. Kuna wengine Mungu aliwapa neema, aliwaumba, akawapendelea. Ni magenius, lakini magenius waliokamatwa ukumbukumbu zao. Funguka. Raba seke. Funguka. Tunashughulikia mtu wa ndani, mtu wa ndani, mtu wa ndani, mtu wa ndani. Tunashughulikia mtu wa ndani. Lazima apone, lazima apone, lazima arudishiwe uhai mtu wa ndani. Karabo sheke reke seke. Sema, ee Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu, ni kweli nimeshatambua kwamba niliibiwa uwezo wangu wa fikra zangu ulitekwa, nikakaa kwenye gereza, lakini neno lako ni nyundo, neno lako ni moto. Kuanzia sasa ninabomoa hizo ngome zilizokalia fikra zangu kwa jina la Yesu. Zimebomoka, jiachie, zimebomoka, usiogope. Come on, come on, come on. Rika raba seke. Ee Yesu, kwa damu yako, hata kama kuna mambo ya giza yalifanywa kwa waganga na wachawi, kwa damu ya Yesu yakafanya agano, ninafuta hilo agano kwa damu ya Yesu. Natangaza ukombozi wa fikra zangu na kumbukumbu zangu kwa damu ya Yesu. Sikia ya adui, rudisha fikra zangu, rudisha kumbukumbu zangu kwa jina la Yesu. Haya, mizimu, majini, pepo, achia na waamuru kwa jina la Yesu. Na waamuru, achia, ndio, achia. Umefunguliwa, umefunguliwa, umefunguliwa. Omba, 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 omba kule nyuma sasa. Omba mwenyewe, omba mwenyewe sasa. Tangaza kufunguliwa kwa fikira, kumbukumbu zirudi, teka nyara zirudi, rudisha, rudisha, mwambie adui rudisha. Raka shekerebosh karaba kaseke. Wako maprofesa wanaouza sambusa kwa sababu mashetani walishikilia akili zao. Wako raba seke reke kabo korobo sheke rabas. Pokea muujiza wako, ndio. Saidia, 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 saidia. Karaba seke wia korobo. Waambie, waambie mimi ni genius, mimi na ufahamu, mimi na akili zinarudi, na akili zinarudi. Roho ya ubunifu inarudi juu yako, roho ya ubunifu inarudi juu yako. Linaondoka lile bumbuwazi, bumbuwazi, bumbuwazi. Toka, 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 bumbuwazi, achia akili yake, toka, toka. Mweke chini, usishindane naye. Mlaze chini, usishindane naye, usimzuie. Funguka binti yangu, funguka, funguka, ndio, funguka. Jesus, katika jina la Yesu. Mtu wa ndani anapona, mtu wa ndani anarejeshewa haki yake. Mtu wa ndani, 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 ndio, mtu wa ndani, mtu wa ndani. Kifungo cha nafsi ninakikata, kifungo cha nafsi yako ninakikata, nakata, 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 nakata. Lile wingu liondoke kwenye fahamu zako, lile wingu liondoke. Karabakasa, ile sanda waliofunga kwenye akili yako ninaikatakata, ninaiteketeza katika jina la Yesu. Sanda iliyofunga akili yako, karaba, ile leso waliokuzungushia kwenye fahamu zako ninaiunguza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Funguka, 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 ndio, funguka. Sogeze huko huyo mama, mlete huyo mama huko. Muinue, mlete hapa.
Haukupaswa mama yangu uishie kwenye ualimu. Mungu alikuwa amekuandikia mambo makubwa na kufungua ufahamu wako leo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Haya mashetani toka kwenye ufahamu wake. Achia moyo wake. Napitia mdomoni, chomoka. Imekwisha. Ombea ufahamu watoto wako kama una watoto. Fungua ufahamu wako, fungua ufahamu wao, fungua kumbukumbu za wanao kama una watoto. Achilia neema hiyo ya maombi kwa wale watoto hata kama hawako hapa. Wewe wataje majina yao, alafu tangaza kufunguliwa. Ili wingu waunganishe hata kama wako nyumbani. Wingu ili waunganishe wanao kokote kule waliko. Karabo sheke saitarabas. Njoo hapa, Neema njoo hapa. Bado. Huyo hapa. Nimeshagundua haukupaswa kuwa hivyo. Haukupaswa kuwa hivyo. Haya, kimbia, ondokeni. Toka. Mwachieni. Achia akili zake. Toka. Sogea hapa. Come on, come on, nyosha mikono yako juu. Sogea kwangu hapa. Sogea hapa. Sogea karibu. Haya, sikia. Na waamuru muondoke sasa hivi. Haya, come on, kimbia kwa jina la Yesu. Toka. Ninamfungua, hamtamfunga tena kwa jina la Yesu. Toka, achia. Imekwisha. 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 Karabaka sei. Shairabo sai karabas. Rekendo roko sai karabosh. Karaba sakashekish. Amen. We hapa usiondoke, usiondoke hapa mpaka nikuruhusu. Naomba ukae. Karabo shekes. Jesus. Nasema na nyinyi mlioko mmefunga ufahamu wa huyu mtu. Ninatangaza kuanzia sasa, kusanyeni vitu vyenu muondoke sasa hivi. Haya, ondokeni. Ondoka haraka sana. Nina mamlaka kuliko aliyewaweka. Mbinu mlioko mmeificha leo imewekwa wazi. Hakuna siri tena. Toka, achia. Natuma mishale ya moto huko mlikojificha kwenye nafsi yake, naifungua katika jina la Yesu. Kuna watu hawakufikia lengo waliokuwa wanalitaka kwenye masomo na wanataka kusoma wakiwa watu wazima, wana mipango ya kusoma wakiwa watu wazima. Naomba kimbia mara moja uje hapa. Unasikia kwenda shule tena, unasikia kwenda chuo tena. Karabu sekesh. Imekwisha hiyo. Mwangalie huyo. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabu sekesh. Unasikia shule inapiga kelele moyoni. Sasa unajua yule aliyekuzuia huko nyuma alikuwa anakusubiri tena kwenye hatua nyingine. Leo ninakutenga na yeye. Leo nakutenga naye. Mungu amenituma nikutenge naye. Usikutane naye tena kule darasani. Nyosha mikono yako juu. Ndio. Sikia, ulikuwa unamsubiri na mimi nimekuona. Toka, mwachie, una mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hutakutana naye kwenye mtihani wala darasani. Achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Toka. Funguka, funguka, funguka. Roho wa Mungu aingie na wewe kwenye ile darasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aweke wepesi kwenye ufahamu wako. Mungu akakufanye kichwa unakokwenda kwenye lile darasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Mungu akawe mwalimu atakayesema na wewe Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Mungu akakufanye kichwa. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana akasababisha kulifikia kusudi alilokusudia juu ya maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukaanze na yeye kwa jina la Yesu. Amen. Endeni mkafaulu. Riziki, hebu njoo. Hebu nitazame. Niangalie. Nyinyi mnafanya nini hapa? Nawauliza mnafanya nini? Msirudi nyuma. Simameni hapo. Haya, mniambie mnachofanya. Nimewaamuru muondoke. Mnafanya nini hapo? Haya, 1 2 3, nisiwaone. Nisiwaone. Nisiwaone hapo. Ondoka. Namfungua huyo mtoto. Pitia wewe. Funguka. Kimbieni muondoke. Namtoa kwenye hilo gereza, hatakaa hapo tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka huku nje, toka huku nje, toka huku nje, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu mtakatifu uliyekuwepo, tumekukuta tena katika nyumba yako na bado upo pamoja na sisi. Nakurudishia sifa zote, heshima zote. Wewe ni Mungu uliyetutembelea na umefanya mwenyewe. Tunasema asante kwa sababu unatujua. Unatutengeneza ili tukutumikie tukiwa huru. Unatutengeneza ili tukutumikie tukiwa tumefanikiwa kiakili, kiafya na mafanikio ya mwili. Ndio maana unashughulika na mtu wetu wa ndani. Baba, hatukutoa kitu kwako ili ufanye haya, lakini kwa sababu umetupenda ulilipa gharama kupitia damu ya mwanao Yesu Kristo pale msalabani. Asante kwa sababu ya mawazo yako mema juu ya kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mama, hebu njoo. Wewe hapo. 1 2 3. Yes. Mungu amekupa akili nyingi sana. Sema Ibilisi amekuwa anacheza na wewe na ufahamu wako. Nimesikia nikuombee. Mungu anakupa ukurasa mpya. Unaenda kuingia kwenye season nyingine. Pokea, pokea. Usimzuie, usimzuie. Mwache hapo. Usimzuie operation, unaweza kaizuia. Katika jina la Yesu. Namfunika na nguvu ya Mungu hapo chini na moto. Toka, mwachieni. Na mfungua ufahamu wake na nafsi yake ikafunguliwe. Kwa jina la Yesu. Amka mama.